Thank you so much. My name is Akula Kula, the Prime Minister of Bunge la Wananchi. Sasa hii mambo nilisikia juzi last week watu wameongelea sana zoning. Watu wameongelea zoning kwamba Gladys Wanga analia. Mimi nataka kuuliza nyinyi, Azimio last 2022 election ndio huyu Mwenje aingie, ilikuwa ni zoning. Zoning ilifanywa kama mumekuja kwa agreement na mtu mna form na yeye alliance, mpaka tufanye kitu ambayo inaitwa zoning. Kwani tunafanya zoning? There are possibilities tukienda pale kama watu wanapiga friendly fire, tutafanya nini? Tutagawa kura ya watu wetu na huyu mtu opponent atashinda. Hiyo ndio maana ya zoning. Si ati mtu anaogopa mtu. Bwana, hakuna mtu anaogopa mwenzake. Na kama hakuna zoning, sisi pia hakuna shida. Tuwekeni pia tu mpaka president kuanzia juu. Isikuwe ni zoning iko pale kwa president peke yake, ati kwa president ati sasa Ruto anasimama peke yake, lakini hizi zingine ati tung'ang'anie. Tung'ang'anie tu kuanzia juu. Hakuna mtu anaogopa mtu. ODM tuko tayari, Oburu wako tayari, tuko tayari. Tuwekeni zoning kwa itolewe kuanzia juu. Hakuna ati preferred candidate ya president. Tukuwe tuna president yetu na deputy, lakini tunafanya tu pamoja kwa coalition moja, lakini kuwe na president wetu, UDA wakuwe na president wao, tuendelee hivyo. Na hii mambo ya zoning si ati mara ya kwanza ati ODM ndio imesema zoning. Kwani 2022 Azimio haikufanya zoning? 2022 nimekuwa hapa kwa siasa, watu wengi wametolewa kwa sababu ya zoning. Watu wa Jubilee waliwacha watu wa ODM wakasimama, watu wa ODM mali Jubilee ilikuwa waliwacha wakasimama. So tuache hii mambo ya ukabila na ukora ya kusema ati zoning ikifanyika ati ni ODM ndio inalia, ati ODM imeisha. But right about now nimesikia Rigathi Gachagua kusema anaenda huko Garissa na hizo maeneo zingine. Inakubalika kila mtu kutembea Kenya, lakini ukifika Garissa, kile ambao watu wa Garissa wanaamini, amini hivyo hivyo. Usiforce watu na kitu ambao wewe unataka. Ukifika Garissa, Garissa wakikwambia ni two term, kubali. Wakisema ni one term, kubali. Ni same na vile Sifuna anaenda Kisumu hapa. Sifuna ukifika Kisii naye hakuna. Ukikanyaga Ahero uanze kusikia harufu ya maji, sema two term. Kama unataka sisi unajua sisi hatubembelezanangi. Ukifika Ahero sikia harufu ya maji, sema two term ama utakimbia. Huko naye ni zone yenye huko, wachaneni na kwanza hii mambo ya one term kwanza kidogo, kwa sababu pia sisi tunataka tuheshimiwe. Hauwezi tutukana ati sisi tulikuja na gari ya samaki, ikifika saa yenye unataka kuingia ati mnataka kuleta one term Kisumu. Hakuna kitu kama hiyo. Wale bado ni wale watu wale wale watu walikuja na gari ya samaki. So kwa hivyo sisi tunawaambia hivi without any fear of contradiction, respect our democracy ya kusema sisi tuko two term na ya kusema sisi tunarudisha William Samoei Ruto. Vile sisi tumewaheshimu, vile mmesema one term na mmesema mnatoa Ruto, pia sisi mtuheshimu vile tumesema two term na Ruto ni two term. Thank you so much.